Kukaribisha katika mwendelezo wa tafakari zetu za kila siku za maisha ya watakatifu. Na leo kwa namna ya pekee tutamtafakari na kumwangalia Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambaye leo kanisa linafanya kumbukumbu ya kukatwa kichwa kwake yeye ambaye alisimamia ukweli na kutetea imani. Nami nayekuletea kipindi hiki ni Frater Paschal John Kasona wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Karibu sana.
Leo tarehe 29 mwezi wa 8, kanisa linafanya kumbukumbu ya kukatwa kichwa kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliishi kabla na wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji aliishi jangwani hadi siku alipoanza kuhubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na kumwandalia Masiha njia. Aliwahimiza watu wawe waaminifu na wema, wakitekeleza wajibu wao kwa Mungu na wabatizwe mtoni Yordani kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zao. Siku Yesu alipobatizwa, Mungu Baba alimtambulisha kwa ulimwengu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 17. Yohana alipata wafuasi wengi na kuwafundisha kuishi maisha ya sala na toba baada ya kumkemea Mfalme Herode Antipas waziwazi akimwambia, si halali kumchukua Herodias mke wa Filipo ndugu yake na kumfanya mkewe. Herode alimkamata na kumtupa gereza la mlima la Makerus. Lakini Herode hakuthubutu kumuua Yohane Mbatizaji kwa sababu Yohane Mbatizaji aliheshimiwa sana na watu wote kwa ajili ya utakatifu wake, watu wengi wakijua kuwa alikuwa ni nabii wa Mungu. Herode alipoadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake, aliwafanyia karamu wafanyakazi wa ikulu yake. Binti wa Herodia aliyeitwa Salome alicheza ngoma mbele yao. Herode akapendezwa sana pamoja na wageni waliokuwepo, akaapa kumpa kitu chochote atakachotaka, hata kama ni nusu ya ufalme wake. Salome alitoka na kumuuliza mama yake aombe nini. Herodia akamwambia aombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Akarudi kwa Herode na kumwambia ampe katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme alihuzunika sana rohoni, lakini kwa sababu ya kiapo chake mbele ya wageni aliogopa kukataa. Akamtuma askari kule gerezani kumkata kichwa Yohane Mbatizaji. Askari akaenda na kumkata kichwa Yohane Mbatizaji na kukileta kwa mfalme. Mfalme akampa binti yake na binti akampa mamaye. Wafuasi wa Yohane Mbatizaji wakaenda kuchukua mwili wake na kuuzika kaburini. Yohane Mbatizaji aliuawa mwaka mmoja kabla ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hiyo ni historia fupi ya tukio la kukatwa kichwa Yohane Mbatizaji. Katika tukio hili tunajifunza mambo yafuatayo. Moja, daima tunapaswa kuwa waaminifu na kudumu katika imani ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Daima tunapaswa kusimamia ukweli, kuwaambia watu ukweli, kuufundisha ukweli, lakini hata ikitubidi kuufia huo ukweli. Ndugu zangu, Yohane Mbatizaji ni kielelezo na mfano wa maisha ya kitakatifu, maisha yanayotutaka sisi sote kumwamini Kristo na kumtangaza na kuwaelekeza watu kwa Kristo. Yohane Mbatizaji alikuwa kielelezo akiwafundisha na kuwaongoa watu, lakini daima alikuwa mkali pale ambapo mtu yeyote alitenda kinyume, kama alivyomwambia Mfalme Herode kwamba si halali kwa yeye kumtwaa mke wa ndugu yake Filipo.
na kumfanya awe mke wake. Hivyo na sisi tukiwa kama Wakristo, tukiwa kama viongozi wabatizwa, tunaalikwa daima tusimamie ukweli na tubaki daima katika misingi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia. Kwa upande mwingine, tunaweza tukajifunza jambo kutoka kwa Herode. Daima ahadi zisizokuwa na maana, zisizokuwa na faida, zinaleta maangamizi makubwa. Mfalme Herode alimwahidi yule binti kwamba yeye angeweza kutoa chochote hata ikimpasa nusu ya ufalme wake. Basi kiapo hiki kilileta maangamizi makubwa na kikapelekea kifo cha mtu asiyekuwa na hatia. Basi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atudumishe katika imani, sala na matumaini. Daima tumsifu na kumtukuza Kristo, tukisimamia ukweli na kuelekeza ukweli na kuishi ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Bwana,